Hivi imewahi kutokea kwamba ukawa katika nyakati ambazo unaona kama hauna kitu cha kufanya vile, yani hauelewi ni hatua gani uchukue baada ya hapo, ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya baada ya hapo. Upo njia panda, huelewi ni wapi unapaswa kuelekea baada ya hilo tukio au baada ya hicho kitu ambacho unakutana nacho au baada ya hiyo hali, au hiyo hali inakufanya usijue ni wapi unaweza ukaelekea. Siku ya leo ningependa nikuelekeze kitu kimoja unachopaswa kufanya unapokuwa katika hali kama hiyo. Na kitu hiki sio kingine bali ni kuandika malengo yako chini na kisha kuangalia ni hatua gani unapaswa kuchukua kwenye malengo yako. Malengo yako yawe ya mwaka, yawe ya mwezi, yawe ya siku au ya wiki, ndio yanakupa mwongozo kwa wakati husika kwamba wewe unaelekea wapi, nini unapaswa kufanya, ni hatua gani unapaswa kufanya ili uweze kuyafikia hayo malengo. Bila malengo watu hupoteza njia, kwa sababu usipokuwa na malengo maana yake njia yoyote ile itakuchukua. Kitu chochote kile kitakachokuja mbele yako utafanya. Na ndio maana muda mwingine unaweza ukajikuta kwamba mpaka unapoteza hamasa, mpaka unajikuta njia panda, kwa sababu umetoka kwenye mstari wa malengo yako. Kwa hiyo malengo yako yatakusaidia wewe kurudi kwenye mstari, kurudi kwenye kile kitu ambacho unapaswa kukifanya. Na hivyo utajikuta kwamba unaanza kufanya kitu sahihi kitakachokupelekea kupata matokeo sahihi kulingana na hilo lengo au ndoto ulionayo. Rafiki yangu, hicho ndo kitu ambacho niliona nikwambie, ujumbe mfupi kwako siku ya leo ambao nimeuandaa. Naamini umejifunza kitu kikubwa sana ambacho unaenda kuanza kufanyia kazi mara moja. Naitwa GODIUS RWEYONGEZA, nikushukuru sana kwa wakati wako. Subscribe.